William Ruto, William, mzee, nataka unisikize kidogo. Hii mambo ya harassments, intimidations, blackmail, threats, wachana nazo hizi, wachana nazo. The country you are leading today, the country you are in charge as president, ni nchi imesoma, nchi inaelewa katiba, ni nchi wasomi ni wengi, ni nchi iko na hasira, hamaki. I can tell you for free. Ruto, unaweka msumari moto kwenye kidonda. Eti someone comes out to threaten Rigathi Gachagua about arrests. Someone comes out to blackmail and threaten George Natembeya in this country, in this hii 20, sijui ni 20 what? 2025. Bado unafikiria tuko enzi za Moi, Moi era. Unaona venye vijana wamefanya ile gari ya DCI na EACC pale Trans Nzoia kwa George Natembeya. Gari imeharibiwa na raia. Hao raia hawakulipwa. Wananchi wako angry na your regime, very angry. They are waiting a small trigger. I can tell you because I'm seeing your advisors are not telling you anything. They are waiting for a trigger yenye inaweza amuka, inaweza amusha taifa, upate nchi saa hii imeisha. Kwa nini mtu anaitwa kiongozi? Unaitwa kiongozi to manage situations kama hizi. Hapa si place saa hii inafaa kutumika kifua, unafaa kutumia nguvu. Kenya ya saa hii, take time, take time. You impeach Gachagua alafu mfuate na arrests. Hata kama si unge buy time, buy time. Hmm? Ufuate Natembeya sababu Natembeya anaambia serikali ukweli, uende kumfunga, uende kumarrest. Unafikiria wananchi hao wa kawaida watakaa chini? Natembeya anaongea sauti ya mwananchi. Rigathi Gachagua anaongea sauti ya mwananchi. Maybe the approach is what is different, but the truth is the niche target are the people of Kenya, the people also you are leading. Si wale watu basi unasema unawaoni, unaoni wananchi wa Kenya as president, si ndio? Si bado ndio hao wananchi wanaenda kusikiza George nani, wanasikiza George Natembeya. They are the same people who listens to Rigathi Gachagua, listens to Martha Karua, they listen to Matiang'i. They are the same people calling for Matiang'i. They are the same people who called for Matiang'i during demonstrations. Those are the people of Kenya I'm talking about. Alafu hii mambo ya Mungu, eti tuko na Mungu. Mungu si wa mtu binafsi. Kila mtu ako na Mungu. Hata huyo Rigathi Gachagua ako na Mungu, Natembeya ako na Mungu, Matiang'i ako na Mungu, Martha Karua ako na Mungu. Sasa ukianza kufuata hao viongozi wa opposition, you are not even touching them, you are touching the people of Kenya. Na kitu kingine ya mwisho, na hiyo ni ya muhimu sana, huyu jamaa wako huyu internal CS, Kipchumba Murkomen, Murkomen Kipchumba. Unajua William Ruto ni mtu wa kwenyu. We need professionalism in that position you have as a cabinet secretary. Professionalism. Usiende mambo ya eti naenda kudefend mtu wa nyumbani, mtu wetu, rafiki yangu Ruto. Hiyo kitu itakuweka kwa shida. It's a matter of time. Don't be used. These are politicians who can use you in that position. Don't be used. I'm telling you, Murkomen, because Kenya is delicate. Very delicate. If you're not going to balance these things well, Kenya iko kwa shida saa hii as we speak. Wakenya wameteseka. Ukiguza hivi, unajua many youths, they are idle because there are no jobs. Sasa wanataka wapi sarakasi zinatokea, ndio sisi tujiingize huko ndani. Don't take that direction. You are going to mess this country big. Before hata hiyo 2027 tufike, utapata nchi imeharibikia hapa katikati. The country Kenya is delicate. Wachana hii chenye mnasema eti Gachagua ameongea sijui hate speech, sijui nini, eti inaweza leta vita 2027. Wachana na hiyo. Msipochunga the way you are conducting these activities now, nchi itarudi hapa chini mkiwa mamlakani. You are making Gachagua to be politically relevant.
And na hiyo ndio naonanga shimo yenye unajichimbia we mwenyewe. Si you impeached this guy, mkamtuma nyumbani. Gachagua amekuja in his own ways. Ameresurface very fast. Sasa hivi mkienda kumshika, unajua the culture of the politics of this country Kenya is when you do for someone a negative thing, hiyo kitu inampopularize, inampatia umaarufu na ushawishi mkubwa kwa taifa. Sasa ukiguza Rigathi Gachagua, You are the person. Sasa mpaka mtoto nyumbani ushago kule mwenye hakuwa anajua Rigathi Gachagua atamuelewa ako. Na hiyo ndio siasa. George Natembeya. Natembeya kwanza tulikuwa tunataka akae popular, ndiye akija kuungana na Matiang'i alete kura za Waluhya zote. Sasa unaona venye umegusa Natembeya, umetest waters, umeona venye raia wamekimbia kwake. In his defense, umeona? Magari umeona venye yamegongwa, eh? Ya serikali. Watu hawaogopi. Fear is gone. This will expose your government. Afadhali ungekaa chini upange kitu pole pole bila kuinvolve the public kujua. Lakini sasa unaona hapa public imejua mara moja na mara watu wakaamuka, walipiga, unajua mafilimbi. Niliona wakipiga mavuvuzela na filimbi, wakafika kwa Natembeya. Let me tell you, at least if you are intelligent enough, you can see, maybe you have tested waters, you can see the reality. If you go ahead arresting these guys, hata hiyo 2027 itakatishwa saa hii. Hii biashara itaishia hapa. Usiende hiyo direction. Kuna watu wa opposition wanasubiri uwashike. Ndio ukiwashika, ndio siasa zitanoga kwa taifa. Lakini with your government, you are thinking, you are selling fear, blackmail and intimidations. Ndio hao waende kuogopa. Hakuna mtu ataenda kuogopa. Sababu it's not about, do you know, tunaweza amua saa hii tuambie, ama Wakenya wanaweza amua venye nimeona, waambie Gachagua akae kwa nyumba, waambie Natembeya akae kwa nyumba. They take over this government. Do you know that? Wanafuata hawa sababu wamekuja, wamekuwa part of this movement. Remember, Gen Zs are there. Na hao ndio wataenda defense ya hao watu. Na wakienda defense ya hao watu, Gachagua atajificha ndani ya watu. Utapiga raia risasi? Ama itakuwa ni mazoea ile ya kuua ua watu ovyo ovyo? Utapiga raia risasi? Gachagua akijificha kwa watu. Unaona ile gari imeharibiwa pale, ni raia wameharibu, si Natembeya. Si umeona pale? Ni raia ndio wamemaliza hiyo gari. So magari ngapi zitaumia kwa raia? The approach is wrong. Ruto, the approach is wrong. Hiyo direction taifa inaelekea si direction ya leadership. Change tactic. And if you must insist in that direction, biashara ya 2027 itakomeshwa sahi. That's what I'm saying.
You are watching Wasos TV.